So kile ambacho Mungu ameweka ndani yako huwezi kukiacha. Unaweza kusaidia pia watu wengine kurecord, at the same time wewe pia unataka kuendelea kufanya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kila wakati. Familia yangu ni familia ambayo hata hakuna muziki muziki huku, sisi tumezaliwa vijijini mzee.
No.
Ah, TV unaenda kwenye banda la TV, unajua hiyo kitu eh? Unaenda unalipa 100, then na watch movie pale, ni saa 2 unapiga fimbo na mzee. Kubwa sana na familia yangu kuhusu kuanza kufanya muziki. Maana I remember my dad, vision yake kwangu ilikuwa mimi nije kuwa mwanajeshi.
Yeah. Mwanajeshi
Mwanajeshi kabisa. Ai, ni hatari sana. Na hata alikuwa amenipeleka kwenye chuo cha karate, nikaanza kufanya karate.
Big time, time nyingine tena ya kuenjoy na Pull Up, lakini leo kwenye Pull Up tumepata kutembelewa na mshikaji ambaye anafanya mziki wa Injili, lakini kwa utamaduni wetu wa Pull Up waga hatuna utaratibu wa kumtambulisha mtu, huwa anajitambulisha kwa kuepuka zile lawama za kusema oh, umekosea jina langu na issue kama hizo. Sema sio kesi, mimi naitwa Sule Spiria, check na mimi kupitia Instagram kwa kuandika Sule_Spiria, then mwishoni unamaliza na 25. Hiyo ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikanishawishi mimi mpaka nisogee kitaani kwako na nikakuvuta mpaka kwenye studio zetu. Lakini pia kwa wewe mwanangu ambaye upo mtaani, channel ni moja tu, 121 kupitia kingamuzi cha Star Times, Rabi TV. Hilo ndo chimbo pekee ambalo unaweza kupata madini. So stick around kwenye television yako. Mimi naitwa Sule Spiria, we'll be back after short commercial break. Tuanza moja kwa moja na mshikaji. Ambavyo nilikwambia mwanzo kuwa utaratibu wetu waga haturuhusu mtangazaji amtambulishe msanii, ila tunapenda msanii mwenyewe ajitambulishe. Kwanza kabisa, karibu bwana mkuu.
Nashukuru sana, asante.
Karibu sana kwenye show yetu.
Asante sana.
Tunafurahi. Kwanza kabisa watu wanataka kukufahamu, wanataka kujua unafanya kitu gani.
Ya, kwanza nianze kwa majina yangu, naitwa Nathan Joe. Mimi ni mwanamuziki wa Injili Tanzania ama mwanamuziki wa gospel. Lakini pia ni producer wa muziki wa Injili Tanzania. Kwa hiyo niko na hizo kofia zote mbili. Sometimes nakuwa mwimbaji, sometimes nakuwa producer. Yeah.
Yeah, mimi nafurahi kwanza naweza nikasema tumpata time ya kupiga story na producers, the same ni msanii.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kuwa kwa wewe mwanangu ambaye upo zako mtaani, issue ni moja tu. Cheki na sisi, chimbo ndo hili hili, nikwambia hii ndo time ya kupull up. Kwa hiyo wewe mwanangu ambaye upo mtaani leo unaweza ukapata madini ya mshikaji kuwa ni producer, anaweza akatuproducia mziki wa Injili. Lakini kwa wewe mwanangu ambaye pia una wish kufanya collaboration, time ndo hii hapa. Watu wengi wanaamini kuwa maproducer waga wanaachana na issue za production, wanaamua kwenda kukomaa na issue za mziki tu. Labda kwa upande wako kuna siku ambayo ushaifikiria ukaswitch kutoka "Ah, mimi niachane na mziki nikomae labda na production", au ukakomaa na kitu kimoja tu?
Okay, mimi nimeanza kwenye kuimba kabla sijakuwa producer na nimekuwa nikiimba muda mrefu sana before tunakuwa kabla tumekuwa watoto tunakuwa tunaimba. Then baadaye sasa kuna kuja kitu kingine cha producer. So kile ambacho Mungu ameweka ndani yako huwezi kukiacha. Unaweza kusaidia pia watu wengine kurecord, at the same time wewe pia unataka kuendelea kufanya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kila wakati. Kwa sikuwahi kuwa na changamoto hizo. Najua namna kujigawa. Hapa nitakuwa producer, hapa nitakuwa mwimbaji na vyote vinakwenda vizuri kabisa.
Yeah, kuna watu ambao wanaamini kuwa wasanii wa mziki wa Injili huwa wanatumia majina yao original. Kidogo kwako nimekuja kuona tofauti, nimeona unatumia Nathan Joe, labda hili ndo jina ambalo ulipewa na wazazi au ni nickname wanza ambavyo umezoea?
Hili jina lina historia kubwa sana. Lina historia kubwa sana hasa kwenye kuitwa mimi hilo jina. Jina langu ni Nathan Joe, naweza kusema hivyo. Hilo ndio jina langu halisi ambalo Mungu amenipatia, sio wazazi wala sio kanisa. Unajua sisi Tanzania tuna kawaida moja, makanisa ndio wanapatia watoto majina. Kama Roman Catholic ukibatizwa unapewa jina na kadhalika. Familia pia traditional tuna majina yetu ya ukoo. Lakini kuna majina ambayo ukiokoka na ukampenda Mungu, Mungu akasema na wewe, Mungu anakupatia majina mapya ambayo yatakwenda kuongoza maisha yako ya baraka. Sijui kama unaelewa nikisema hivyo kwamba unaweza ukapewa jina ulipokuwa mdogo. Lakini kwenye jina in spiritually kuna nguvu kubwa sana inayokufanya ushindwe kufika kwenye destiny ya maisha yako, kufanikiwa na kadhalika.
Kwa inafika mahali Mungu akitaka kutoa hilo eneo anakupatia jina jipya kwamba wewe kuanzia leo utakuwa hivi. Example, kwenye Bible kuna mtu anaitwa Paulo ambaye tunafahamu hata kwenye vitabu vya Islamic pia yupo Paulo. Zamani alikuwa anaitwa Sauli na alikuwa kazi yake kubwa ni kuwaua watu wa Kristo.
Yeah.
Lakini baadaye Mungu akakutana naye njiani akisema from now utaitwa pia Sauli, utaitwa Paulo.
Paulo.
Kwa hiyo Mungu pia anaweza kutoa jina kwa mtu, kuanzia sasa hivi utaitwa Nathan Joe. Basi na mimi pia ikawa hivyo na jina limekuwa lina baraka sasa.
Ya, nimepata bahati ya kutembelea kwenye akaunti ambayo mara ya mwisho hii nyimbo yako ambayo tunaelekea kuitambulisha siku hii ya leo umeiposti kwenye akaunti ambayo sio ya kwako.
Yeah.
Ni akaunti ya mtu mwingine. Labda issue ni nini? Tatizo ni nini? Labda ukuamua kuposti kwenye page yako ya YouTube kama kuposti kwenye akaunti ya mshikaji.
Sisi kwenye gospel tunaangalia sana ni namna gani tunaweza tukafanya injili ikawafikia watu wengi zaidi, na tuangalie ni namna gani tatamba baada ya kutoa video yangu.
Yeah.
Akaunti ya Hondo Mathias ni akaunti ambayo ilikuwa na watu wengi kuliko akaunti yangu.
Serious.
Kwa hiyo nikasema kama natamani niwafikie watu wengi zaidi, lazima niweke kule ambapo watu wengi zaidi wapo. Kwa hiyo sikuangalia akaunti yangu, nimeangalia wapi injili yangu itafika kwa watu wengi na wakaelewa kile ambacho nimekusudia kwenye wimbo. That's why nikaweka pale.
Nadhani utakuwa unazidi kupata madini kuhusiana na mpango huu hapa. Kwa hiyo mwanangu ambaye unaendelea kutazama, channel ni ile ile, channel namba 121 kupitia kingamuzi cha Star Times, hilo ndio chimbo pekee. Lakini pia Instagram unaweza kucheki kwa kuandika tu Rabi TV TZ, hiyo ndio chimbo pekee pia ambalo inaweza ikanisogeza mtaani kwako. Na leo wazi ambapo nimekuambia mwanzo kwa tutakuwa tunapata madini ya kiroho. Kwa hiyo mwanangu ambaye una wish siku moja upate production ya mshikaji, check na mimi pia Instagram, lakini time ile pale pia utajua ni wapi pa kumpata. Nadhani kwa wale wanangu ambao tunafuatilia kipindi mnakuwa mnaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumzia muda huu. Mimi nirudi tena kwako bwana.
Yeah.
Siku hizi kumekuwa na issue za muonekano kwenye nyimbo za Injili. Sasa hivi nyimbo za Injili imekuwa kidogo tofauti na zamani. Zamani kidogo watu walikuwa wakienda kushuti video, tunazungumza kwenye upande wa video hapa, ilikuwa kidogo wanazingatia mavazi. Tulikuwa tunasema ya hii nyimbo ya dini, tunaona mtu kavaa shati la mikono mirefu, tunaona amevaa suti, lakini kidogo siku hizi imekuwa tofauti. Tunaona watu wana switch, mtu anavaa koti ya jeans, anavaa t-shirt imebana, anavaa modo skin, anavaa boot na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa nataka nijue kidogo kwa upande wako, hii haijaleta kitu chochote au haina madhara yoyote kwa mashabiki zako?
Hebu ngoja niulize swali moja kabla sijakujibu.
Ah,
Hivi Yesu angezaliwa zama hizi angevaa nini?
kipindi hichi si tumeona kwenye movie tu, hatujui Yesu alivyozaliwa alikuwa anavua nguo gani.
Hivi angevaa kanzu eh?
Yeah.
No, angevaa kawaida. Tunakuwa kwenye teknolojia tofauti na mwanzo, na watu wanazidi kufahamu zaidi namna ya kwenda na hii dunia yetu. Hauwezi kwenda na dunia sana ikafika mahali ukamkosea Mungu, lakini mavazi yenye kujiheshimu na kujisitiri hata Mungu pia anayapenda. Zamani nakumbuka watu wengi walikuwa na shoot videos za gospel, mtu amevaa shati kubwa kabisa, suruali kubwa ambayo unajua sasa hii suruali sio size yake, ni oversize, lakini mtu anavaa ana feel comfortable kabisa.
I feel comfortable, yeah.
Sasa mimi niko rohoni. Roho Mtakatifu atafsiriki kwa namna hiyo.
Yeah.
Roho Mtakatifu anapenda vitu vya kisasa, anapenda smartness ya mtu na Mungu anapenda pia mtu awe smart. Kwa smart pia na kuangalia kama mwili wako unavaa t-shirt ya nini size fulani, vaa hiyo mzee, vaa hiyo, na Mungu anatukuzwa kabisa.
Size fulani.
Kwa hiyo nadhani teknolojia yetu imekuwa na sasa hivi watu wameanza kufahamu kwamba tuende vipi na tumpendeze Mungu na wanadamu pia.
Ya, nimejaribu kutembelea page yako ya Instagram pia nimeona kuna sehemu umeandika kwenye bio yako umeandika ni songwriter, labda unaandika sana hizi nyimbo. Ni msanii gani ambaye ushaipata bahati ya kumwandikia au ni msanii gani mkubwa ambaye unatamani siku umwandikie nyimbo?
Alishafanya kazi na watu wengi sana wakubwa. Na sina historia ya mwimbaji ambaye alikuja studio alafu akaimba wimbo wote ukaisha kwa akili yake yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu studio ni sehemu ya kusaidiana. Unaweza ukaja na idea. Mimi pale ofisini kitu ambacho nakizingatia sana ni kujaribu ku create new sound ya watu wengine, kama sio kwenye uandishi basi kwenye program music. Sasa kuna mtu anaweza kaja na idea lakini idea yake haina mashiko. Kwa hiyo unamsaidia sasa, hem, twende kwa mfumo huu hapa, tufanye hivi, tufanye hivi, neno hili sio sawa, hebu weka hili, twende hivi, sauti hii sio sawa. Kwa hiyo unakuta nyimbo nyingi sana nafanya nyingi, na zingine naanza from scratching mpaka ile final, ni mimi nimeandika kila album. Unaweza nikaandika album nzima mpaka ikaisha nyimbo 8 Alafu nikampa mtu aimbe hizo hizo zote. Nakumbuka kuna mwimbaji mmoja yuko studio, nimewahi kufanya naye kazi pale, nimemwandikia nyimbo 19.
Nyimbo 19.
Sio kitu kirahisi sana.
Sio kitu kidogo.
Na pia nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu najua ni kipawa ambacho Mungu anakiachilia, talent ambayo Mungu anaachilia kwa mtu na unaitendea kazi, na unapofanya ni jambo la baraka, kwa sababu hizi nyimbo ni nyimbo za kimungu ambazo zinakwenda kuokoa watu wengine.
Album nzima.
Wakati mwingine kuna mahali fulani kuambie, maandiko yanasema mtu anayejishughulisha sana mambo ya Mungu, Mungu naye huwa ashughulika na mambo yake. Kwa kama nimepewa mimi kuwa mwandishi, nitaendelea kuandika nyimbo nyingi zaidi, kwa sababu najua the way naandika nyimbo za Mungu kwa wanadamu, Mungu atashughulika na maisha yangu pia na familia kwa ujumla. Kwa hiyo nimeandika nyimbo nyingi na waimbaji wengi. I don't want to kuanza kusema mmoja mmoja, kumention mmoja mmoja, but wao wanajijua.
Kumention mtu fulani mtu fulani.
Eti si mnajijua jamani? Au niwataje majina?
Time kubwa, sisi tunazidi kuenjoy na Pull Up as ambapo nilikwambia mwanzo kuwa chimbo pekee la kupata madini ndio hili hapa, channel namba 121. Stick around, baki hapa hapa, ili ndio chimbo pekee ambalo unaweza kupata madini. Lakini nirudi tena upande wa pili, nataka niongee naye tena Nathan. Kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui kuwa unaandika nyimbo the same ni producer, lakini kuna watu ambao hawajui labda kipindi cha nyuma labda kuna ushawishi wowote ambao ulipata kutokana na familia au ni mtu yoyote ambaye alikushawishi mpaka ukawa na hizi talent za production ukapenda muziki, labda ni familia au kuna mtu yoyote ambaye alikuinspire ukajaribu kuswitch na kusema ah, mimi nafanya muziki wa dini na kwa maana production ya nyimbo ya dini. Nilikuwa nataka kujua kidogo kuhusiana na hiki.
The first things ambao nataka kufahamu, mimi ni multi talented from nazaliwa. Nimekuwa hivyo, lakini sikuwahi kujigundua mapema. Familia yangu ni familia ambayo hata hakuna muziki muziki huko, sisi tumezaliwa vijijini mzee.
Yeah. Yeah.
Ah, TV unaenda kwenye banda la TV, unajua hiyo kitu eh? Unaenda unalipa 100, then una watch movie pale, ni saa 2 unapigwa fimbo na mzee. Kwa hiyo nimekulia hayo maisha kwamba hatuna redio nyumbani, hakuna music ambayo inakumotivate kuona kwamba wow, nashawishiwa na mwimbaji fulani. Lakini kwa sababu talent ilikuwepo ndani, imekuja baadaye, nimepata vita vikubwa sana na familia yangu kuhusu kuanza kufanya muziki. Maana I remember my dad, vision yake kwangu ilikuwa mimi nije kuwa mwanajeshi.
Yeah. So mwanajeshi mpaka producer.
Mwanajeshi kabisa. Ai, ni hatari sana. Na hata alikuwa amenipeleka kwenye chuo cha karate, nikaanza kufanya karate. Nia yake anifanye niwe stronger, niende kwenye hiyo kitu.
Yeah.
But kuna rafiki yangu mmoja akawa akaokokaga bwana. Afu nimesoma naye.
Yeah.
Alivyookoka anamjua kanisani, kufika kanisani, bwana walokole wanapiga mdundo kanisani. Ah, six, mbona napenda muziki? Kumbuka umetoka kwenye familia ambayo hakuna muziki eh.
Hakuna muziki ya.
Alafu nakwenda church watu wanamwaga sebene hatari. Kwa hiyo inakushawishi kwamba alafu jamaa yangu aliyokoka alikuwa anatonga kinanda pale kanisani.
Serious. Pige kinanda kanisa.
Akasema mimi siwe mzembe bwana, hebu nifundishe. Kwa hiyo ile kuanza kufundishana, kufundishana, Mungu anakuchukua taratibu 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 mpaka inafika mahali unaingia huko. Lakini kwenye kuanza kufanya, nimeanza kuimba, nimefanya nyimbo huko nyuma, nimepeleka redioni, nimetembea tembea tembea, lakini nikawa najua kwamba Mungu ameniitia kwenye producer. Nilipoanza kufanya production ndio nikaona mbona kama kuna fit sana afu na feel comfortable kuwepo hapa. Basi nikahamia hapo. Lakini kwa maana ya kuchagua muziki wa gospel, mimi ni mtu ambaye niseme kitu kwa vijana wengi, hakuna kitu kizuri kama kuchagua njia yako ambayo ni sahihi kwenye maisha yako ya kesho. Kwa mimi nimechagua njia yangu ambayo mimi nimeona ni sawa kufanya muziki wa gospel and I'm free kufanya hicho kitu na tunaendelea kufanya hivyo. Kwa gospel nimechagua mwenyewe kwamba hii ndio njia yangu. Maandiko yanasema mbele yako umewekewa mambo mawili, kuna wema, kuna ubaya, unaweza kuchagua ni wapi upite, ni wapi usipite. Kwa mimi nikachagua huko ambako naona kwangu ni kwema zaidi.
Ni msanii gani ambaye ulikuwa unamtazamia kipindi cha nyuma wakati unaamini kuwa mimi itafika kipindi fulani nitatoka nitakuwa msanii maarufu? Ni msanii gani ambaye ulikuwa unamtazamia?
Ah, mimi nilikuwa naimbaga tu.
Kwa hauna role model kwenye upande wa muziki wa dini?
Wa gospel?
Yeah.
Ah, sina.
Ni wewe tu, yani umeona wewe na style yako.
No one like me.
Yeah, nakubali.
No one like me kwenye muziki wa gospel. Hakuna wa kufanana mimi. Kila mtu ana kitu chake kwenye gospel ambacho Mungu amempatia.
Serious.
I don't want to compare me na mtu yeyote yule. I have my own vocal mwenyewe na vocal yangu, nina muziki wangu, nina utunzi wangu, nina karama yangu. Kwa hiyo sifanani na mtu na simtamani mtu.
Bana, mimi nimepata naweza nikasema namjua kidogo Nathan. Jamaa na kampuni yake. Sasa kidogo tunataka tujue kuhusiana na issue ya kampuni kidogo, ni inadili na vitu gani, watu wanataka wakujue time hii hapa kupitia channel namba 121 kupitia kingamuzi cha Star Times.
Ya, asante Yesu kwa nafasi hii tena umenipatia kuzungumza na Watanzania kuhusu swala hili jema la baraka kwa ajili ya Yeyote anayeniangalia na kunisikiliza sasa hivi. Nina kampuni inaitwa Planet Media Company ambayo inajihusisha na masuala ya audio production, video production and music classes. Tunafundisha muziki pale, vyombo tofauti tofauti vya muziki, tunarekodi videos, lakini pia tunarekodi audio, na hivi karibuni tunakwenda kwenye kutengeneza TV itakuwa ni Planet TV. Nadhani next year tunaanza, tunamaliza mwaka unaokuja tutakuwa tuko na TV sasa ya Planet TV pale. Yaani sasa hivi tuko na audio production, video production and music classes.
Nadhani utakuwa umepata madini sana mwanangu. Hii ndo pull up, kwa hiyo tuna pull. Kwa hiyo mwanangu ambaye upo zako mtaani, issue ni moja tu. Mcheki mshikaji kupitia Instagram yake. Nadhani hii ndo time sahihi kabisa wewe kuambia ni sehemu gani ambayo anaweza akakupata, kuambia watacheck na wewe vipi ili wapate mchongo pia. Mimi si ndo time yangu ya kwa pull up. Tumsikilize mshikaji.
Instagram napatikana kwa ninazo akaunti mbili. Yeah, Kiswahili nacho hiki. Eti ninako. Jamani, nina akaunti mbili. Akaunti ya kwanza ya uimbaji inaitwa Nathan Joe Ministry. Pale Nathan Joe Ministry unanipata pale. Lakini akaunti ya pili kwa ni special kwa ajili ya kampuni inaitwa Planet Media underscore TZ. Planet Media underscore TZ. Facebook sina. YouTube ni Nathan Joe. Karibuni sana.
Nadhani kuna kitu chochote labda cha kuzungumzia, na huu nadhani ndo muda sahihi wa kuitambulisha video yako na wanaipata wapi. Unaweza kuongea kitu chochote na mashabiki zako. Nadhani huu ndo muda sahihi ili mimi nikamilishe mpango.
Yes, hello wa Tanzania, Afrika Mashariki. Nimeachia wimbo unaitwa Acha. Acha ni wimbo ambao nimewachia nikiwa nimemshirikisha Hondwa Matias. Ya video tayari iko YouTube na imefanya vizuri pia sehemu tofauti tofauti. Ukitaka kutazama kile ambacho tumekifanya, basi ingia pale YouTube, andika Nathan Joe Acha, utaipata kirahisi sana. Utapata nyimbo zangu zingine pale, na Mungu akubariki sana sana unapoendelea kusikiliza huo ujumbe. Huguse. Acha ni ujumbe ambao namwambia mtu kwamba wakati mwingine tunapita kwenye maisha ya tabu, tunakuteswa, kuna kuchukuliwa vibaya, lakini yote Mungu anayaona. Namwambia mtu kwamba wakati mwingine tunapita kwenye maisha ya tabu, tunakuteswa, kuna kuchukuliwa vibaya, lakini yote Mungu anayaona, na usijipambanie wewe mwenyewe. Yuko anayeweza kupambana kuliko unavyojipambania wewe mwenyewe, na atakusaidia kuvuka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Acha ni wimbo ambao namlenga mtu ambaye amekata tamaa kwamba usipigane na wanadamu, bado yuko Mungu atakayekuvusha kwenye hilo eneo kwenda kwenye eneo lako la baraka. Vijana ambao mnatazama, bado acha kuhangaika na vitu vya dunia, Mungu anakusaidia popote pale ulipo, Mungu anakuona, utavuka tu. Mwambie mwenzio acha kwa kuangalia video yangu YouTube, Nathan Joe Acha.
Hope utakuwa umepata positive vibes, nadhani utakuwa umepata madini mengi pia. Tumepata vitu vingi kuhusiana na nyimbo za Injili. Kwa hiyo mwanangu ambaye unafikiria siku uje kufanya production, unafikiria siku uje kufanya mziki, nadhani time ndio hii hapa kuenjoy na pull up. Mimi naitwa Sula Spiria, ndo mshikaji ambaye nilikuwa nimesimamia mpango mzima, lakini behind the camera anafahamika kama Zoo, ndo amesimamia mpango huu hapa, lakini sound mwenyewe amesimama mtu mzima Baraka, ndo tunakuwa tumekamilisha mpango kiivo. Check nami kupitia Instagram kwa kuandika Sule_Spiria, then mwishoni unamaliza na 25. Hilo ndo chimbo pekee ambalo linaweza ikanifanya nikukaribishe kwenye studio yetu. Tukamatane tena next time, dakika zetu 30 zimekamilika hivyo. Bye bye.